Sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa, kwa vijana na vikongwe umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa, kwa vijana na vikongwe umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee.
Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo tena tumeweza kurudi Kangae na tumerudi kwenye familia ya mama mwenye watoto 9, lakini pia kama utakuwa unakumbuka tulikuja hapa kwa Bibi Paulina na tulichukua watoto watatu ambao walikuwa wamefanyiwa ukatili na mmoja tulibahatika kaenda shule, lakini wale wawili mapacha tulimwambia mama yao tutamtafutia chumba ili aweze kukaa na watoto wake, kama utakuwa unakumbuka. Na tumepata chumba, tumekuja na godoro, lakini tumefika hapa hatumuoni. Haya, niko na dada ambaye ndiye anayefanya kazi ya jamii, anayewajua watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, na yeye ndio alituleta kwao. Aha, mama yao na wale mapacha yuko wapi?
Ameenda kule anakofanya kazi.
Si tulikubaliana ataacha.
Amesema kwamba mwenye mji amesafiri, kwa hiyo hawezi kuacha mji.
Kwa hiyo bado yuko kazini.
Yuko kazini na amefika hapa, nikamwambia naomba ukae, akasema mimi nawahi kazi. Sasa nikamwambia uchague mawili, kama umekubali kweli kusaidiwa au namna gani. Akasema naenda nitakuja. Nikamuuliza chumba ulicholipiwa kiko wazi? Akanijibu kiko wazi. Akasema ngoja aende akaangalia utaratibu.
Basi nadhani haya ikijaribika kitu, kwa sababu watoto wake hatujaja nao, na tutamletea watoto pale tu tutakapoona kwamba ametulia na ana uwezo wa kuwalea watoto, si ndio?
Ndio.
Tumekuja na hiki kidogo ambacho watu wametuletea, kwa hiyo tumeleta kama vilivyo. Kwa hiyo mtafungua nyie, mtakachokuta humo ndani, mtagawana na wahitaji, mtakachoona hakifai mtakichoma moto. Lakini kila ambacho kipo mtaangalia wale ambao wanauhitaji mtawapatia.
Tutashukuru, tumeshukuru kwa hiki mlichotuletea kwa kweli. Kuna watu ambao wana mazingira magumu sana. Kwa hiyo yani tunashukuru kwa wale wote ambao wameweza kutoa na kusaidia jamii zetu, ndugu zetu, watoto wetu, mama zetu. Yaani Mungu awaongezee na awazidishie, kwa sababu kutoa ni moyo. Si kwamba wale wote wanaotoa wanavyo, hapana, ni moyo. Inawezekana mtu akawa navyo lakini hana moyo wa kutoa. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia napenda sana kushukuru madam. Yaani sijui nisemeje, kwa sababu hata sisi pia wanajamii tumefurahi sana. Kwa kweli tumefurahi kwa sababu tulikuwa tunahangaika huku na kule, hatuna misaada, hata sisi tunatoka katika familia duni, lakini kwa hivi umetusupport.
Asante sana. Na kuhusiana na story ya wale watoto 9, Wale wawili nilikuwa nao na leo nimekuja nao, lakini wale wengine wa kiume baba yao aliniambia atakaa nao. Mnawafuatilia kuhakikisha wanaendelea vizuri?
Tunawafuatilia.
Na wanaendelea vizuri pia.
Inavyoonekana wanaendelea vizuri.
Basi katika vitu ambavyo tumeleta na wao pia mtawapatia.
Hakuna shida, mama yao yupo.
Basi mtazamaji, tutakwenda kwenye chumba cha mama kila alichopata, lakini hivi tutawaacha wanaofanya kazi za ustawi. Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena.
Kazi yako ni nini?
Mimi natetea haki za watoto na wamama.
Magdalena ndiye aliyetufikisha hapa, lakini pia kuna Mama Recho tutaongea naye baadaye.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge.
Si mtazamaji, na hapa tunakwenda ukingoni. Tumeweza kukutana na mama ambaye tulimkuta akiwa na changamoto kali sana na watoto wake 9. Kwa hiyo wale watoto wa kiume wamechukuliwa na baba na yeye amebaki na watoto wawili wa kike pamoja na mtoto wake mdogo ambaye ni mvulana, lakini wale wakubwa wamekwenda kwa baba. Kwa hiyo yeye atakaa na watoto wanne tu, wale wakubwa hawatoishi naye tena. Umejisikiaje mama?
Najisikia vizuri kwa kweli. Sasa hivi nashukuru Mungu na asanteni sana kwa msaada mlionisaidia.
Unatuahidi biashara utafanya vizuri na hutafeli?
Nitafanya vizuri, sitafeli kwa kweli.
Shukran sana, lakini niongee kidogo na Mama Recho. Mama Recho, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Umepambana.
Kwa kweli, nashukuru kwa kweli, na bado napambana au juu ya hao watoto waende hata angalau shule. Kwa kweli mimi hao watoto wananiuma sana. Nashukuru sana madam, ubarikiwe pale ulikotoa.
Ninashukuru sana, lakini pia nakupongeza. Na ukweli mtazamaji, huyu ndiye dada aliyetuunganisha na familia hii, na tuliweza kupambana kiasi ambacho tuliweza kuwaweka sawa. Tumepangisha chumba, tumemwekea godoro, tutampa pia hela kwa ajili ya kufanya biashara kidogo, lakini pia tutamjali chakula kwa sababu pia mtoto wake huyu mdogo anaonekana afya yake sio nzuri. Basi nitakuomba utaendelea kumfuatilia, kama utapata nafasi uweze pia kufika kwetu umchukulie chakula.
Hamna shida, nitaendelea kumfuatilia, ila nashukuru sana. Kwa sababu hao watoto mimi naomba hapo niongee. Nashukuru sana sana sana. Yaani fulani nilionao nafikiri mimi ndo nimetendewa kwa jinsi ninavyoona. Kwa sababu hao watoto walikuwa wanalala chini kwenye majunia. Hata watazamaji waliona kabisa. Toka 2017 mpaka leo 2021. Lakini umekuja Madam Flora na kushukuru, umewezesha huyu mama kumpa nini? Kumpa magodoro, mavazi, lishe, mtaji. Kwa kweli tunabidi tuendelee kumfuatilia nini na yeye afanye nini? Ajikwamue kiuchumi. Awe kama wanawake wenzie. Kila siku tunazidi kumsii ili awe hivyo. Ila nashukuru sana. Na hata kama serikali na yenyewe kuunge mkono juu ya hao watoto waendelee kwenda shule, kwa sababu ninavyojua, kwa sababu ndio mwanzo anaanza kupewa hiyo mitaji ya kufanya biashara. Lakini yani inabidi hata serikali iangalie hao watoto kuwasaidia, maafisa ustawi tufanye nao kazi kwa pamoja.
Nashukuru sana, amesema serikali, lakini afisa ustawi wa jamii, jamani tu tunaangalia huku kuna kaya nyingi sana zina shida. Mkiangalia yule dada ambaye amekuja kwetu amevimba matiti hali ya juu sana, ametokea huku huku Kangae. Kwa hiyo ukiangalia Kangae kuna changamoto kubwa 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 ambazo zinahitaji msaada mkubwa sana. Kwa hiyo sina la ziada, ila nina baba hapa tulikuwa tumepambana naye. Tulipambana mzee.
Tumepambana mama
Huyu ni mjumbe, jitambulishe.
Mimi ni mjumbe wa serikali za mtaa, ni Peter Mahadila, nahangaika na huyu mama Lecho.
Ehe.
Tumepigana sana, tumehangaika sana na tumewasubiri sana. Watu walitaka kuchukia kwenda nyumbani, lakini tukawaambia nani msiondoke, mkae, na kwa bahati nzuri mmekuja.
Asante sana. Basi hatuna la ziada. Dada nimeshaongea naye, hatuna la ziada. Tunawashukuru mno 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 wote ambao mnaguswa kwa namna moja ama nyingine. Nawashukuru viongozi, nashukuru serikali yetu ya Tanzania kwa sababu tuliongea na mama Dorothy Gwajima na aliguswa sana na watoto hawa, akasema anatamani kuona mwisho imekuwaje. Nadhani mama umeona, tunaendelea kupambana, kazi iendelee. Shukran.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee.